Ujenzi wa hospitali ya wilaya ni miongoni mwa vipaumbele vinavyowekwa na halmashauri yenyewe. Kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Mlele imepanga kuboresha kituo cha afya cha Inyonga ili kiweze kutoa huduma zenye hadhi ya hospitali ya wilaya katika kipindi cha mpito kabla kujenga hospitali ya wilaya. Kazi zinazoendelea ni ujenzi wa jengo la upasuaji ambalo limefikia hatua ya renta na jengo la kuhifadhia maiti yani muchware ambalo limefikia hatua za umaliziaji. Ujenzi wa majengo hayo umeshagharimu shilingi milioni 418 na kazi inaendelea.
Kwa kuwa halmashauri ya wilaya Mlele tayari imeshatimiza masharti yote ya kujenga maabara, ya kujenga mfumo wa maji safi na taka pamoja na matundu 8 ya vyoo. Je, ni lini sasa serikali itatoa kibali ili ile kituo cha afya kiweze kuwa hospitali ya wilaya? Swali langu la pili, kwa kuwa yale maeneo ambayo yanayojengwa majengo mengine wananchi hawajalipwa fidia zao, wanadai sasa muda mrefu hawajalipwa. Ni lini serikali itawalipa pesa zao ili wananchi wa wilaya Mlele hususan tarafa ya Inyonga waweze kupata pesa zao?
Nilitembelea katika mkoa wetu wa Katavi na miongoni mwa hospitali niliyoenda kuitembelea ni hichi kituo cha afya, lakini kipindi kile kilikuwa kinakabiliwa na changamoto kubwa sana ya maji na nilitoa maelekezo pale, na nishukuru sana mbunge wa jimbo pale amefanya harakati, imepatikana fedha, hivi sasa mfumo wa maji umepatikana. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali hii kwa watu wasiofahamu ni kwamba ni kweli miundombinu yote imekamilika, na siku ile nilitoa maelekezo kwa mganga mkuu wa mkoa wa Katavi kwamba sasa kwa sababu pale eneo lile ndio eneo la kimkakati na makao makuu ya wilaya ya Mlele yako pale pale Inyonga, nikasema kwa sababu vipaumbele vyote vinavyotakiwa na mahitaji yote yameshakamilika, basi waanze mchakato kuhakikisha eneo lile sasa linakuwa rasmi, sasa kituo kile kinakuwa kuwa rasmi kuwa hospitali ya wilaya, ili mradi waweze kukidhi vile viwango vya upataji bajeti inayolingana na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Anna Lupembe, naomba nikuhakikishie kwamba haya yalikuwa ni maelekezo yangu nilivyokuwa kule site kutokana na mahitaji ya maeneo yale yalivyo. Lakini swala zima la wakazi waliokuwa pale ni kweli, ukiangalia kwamba kuna nyumba nyingi sana zimejengwa katika maeneo yale, na bahati mbaya sana kuna watu wanaotaka fidia pale, na nilitoa maelekezo katika halmashauri yetu sasa ipange mkakati jinsi gani wale watu wataweza kulipwa fidia, kwa sababu eneo lile ikishakuwa hospitali ya wilaya lazima tuwe na eneo la kutosha kwamba wananchi katika eneo lile na hospitali iwe na hadhi kwamba maeneo yale sio kuingiliwa na watu. Na nina imani kwamba katika vipaumbele vya bajeti ya halmashauri mwaka huu itakuwa imetengwa hilo. Lengo kubwa ni kwamba kuifanya hospitali ile sasa iwe rasmi kwa hospitali ya wilaya.